Mpendwa katika Kristo Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo Bwana wetu. Ni rafiki yako mchungaji na mwinjilisti Amiel Katekella. Nimekuja kwa ajili yako leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 5 2026. Nimekuwa nikitangaza sana mara kadhaa kwamba tunaandaa kongamano zuri la wakati wa kumuita Bwana, na ule wakati ambao tumekuwa tukiutarajia kwa muda mrefu ni sasa. Na tarehe 6 ambayo ni jana Jumatano, tumeanza maombi yetu ya awali ya kujiweka wakfu mbele za Mungu, ambayo ni tumeanza jana na tutaenda mpaka siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 11 ya mwezi huu wa 5. Tunajua Mungu na nguvu zake yuko pamoja na sisi, na Roho wa Bwana ni mwaminifu, hatotuacha wala hatatupungukia. Nataka nizungumze na wewe neno hili moja zuri la kwamba tunalo jambo ambalo tunaliweka mbele za Bwana ambalo ni maombi ya toba. Maombi ya toba ni maombi maalum kabisa ambayo watu wengi huwa hawapendi kuomba, lakini ni maombi muhimu sana kwa mtu aliyeokoka, kwa sababu yanampatanisha na Mungu wake na ndio yanatengeneza solution of all problems kutoka kwenye maisha yako. Kwa kuwa nikukumbushe jambo moja tu kwamba kuna mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Bartimayo. Huyu baba alikuwa ni kipofu na ni miaka mingi akiwa kipofu. Wakati amesikia Yesu anapita, alijaribu kupiga kelele akihoji kwamba ni nini, ni nini kinaendelea, ni nini? Aliponyosha nyosha mikono, alibahatisha kumgusa mmoja wa wanafunzi wa Yesu aliyeitwa Filipo, na akamuuliza, Filipo, ni nini kinaendelea? Mbona umati wa watu unapita na ni kelele nyingi? Filipo akasema, ni Yesu wa Nazareti anapita. Bartimayo hakuomba maombi mengine, hakukemea pepo, hakutaja hitaji lake, ila alitaja maombi ya toba, akasema, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu mwana wa Daudi. Yesu aliposikia ile maombi ya Bartimayo, aliposikia lile neno unirehemu, Yesu haijalishi alisombwa na mkutano wenye watu wengi, alirudi mpaka pale Bartimayo alipokuwa, yule kipofu. Na Bartimayo, Biblia haisemi kwamba alianza kujieleza mambo yake, lakini Yesu mwenyewe alimuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Na yule kipofu akasema, nataka nipate kuona tena. Yesu akaweka mkono wake kwenye paji la uso na kumfungua macho yake na akamwambia, upate kuona. Mara yule kipofu akaona, akaanza kusema, naona, naona, akamshangilia Bwana. Unafikiri kwamba ni kitu gani kilimfanya Bartimayo kipofu aweze kuona? Ni maombi ya toba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikueleze kwamba katika siku hizi 4 tunaamua kuyaweka maisha yetu mbele za Bwana katika toba, tukimwamini Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anajibu, Mungu wetu anaweza kututetea licha ya kwamba tunapitia vipindi ambavyo kwa namna fulani tunakatishwa tamaa, tunajiona tuko peke yetu, ni tumeomba kwa muda mrefu, ni kama mbingu zimenyamaza. Lakini neno la Mungu limesema, ni nani asemaye neno nalo likafanyika Kama ikiwa Bwana hakuliagiza? Na katika kinywa chake yeye aliye juu hayatoki yaliyo mema na hata yaliyo mabaya. Kwa sababu hiyo tunahitaji muda wa kujifurahisha kwa Bwana, wa kujitakasa kwa Bwana, wa kujiweka wakfu kwa Bwana, kuyataja maisha yetu, kuyataja familia zetu, kutaja kazi zetu na yale yote ambayo yametushinda tuyatakase kwa Bwana, maana ni mwaminifu atakayetujibu kwa fadhili zake kubwa. Na kukumbusha tu katika andiko hili takatifu, kitabu kile cha Mambo ya Nyakati sura ya pili, Mambo ya Nyakati ya pili sura ya 7, ule mstari kuanzia wa 12 mpaka ule mstari wa 16. Nisikilize vizuri. Biblia inasema hivi: Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimeyasikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba yangu ya dhabihu. Nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kuila nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Mungu anatoa instruction kwa mwanaye Sulemani. Anamwambia baada ya Sulemani kuomba toba. Anaomba maombi gani ya toba? Kuna maneno hapo ambayo aliomba. Ukisoma pale kitabu kile hiki kuanzia ule mstari wa mwanzoni kule, utaona maneno fulani fulani. Baada ya Sulemani kutoa sadaka, akawakusanya watu na wakazitoa zile sadaka. Ukiendelea baadaye, kuna sehemu ambayo alipokusanyiko kubwa kwenye kile kijito cha Misri muda wa siku 7. Siku ya 4 likaitwa kusanyiko kwa makini, maana walikuwa wanaitakasa madhabahu kwa siku 7, na siku ya 7 waliwaruhusu watu waende hemani kwao, na siku ya 23 ya mwezi wa 7 wakifurahi na kuchangamka mioyoni kwa wema wote Bwana aliyomfanyia Daudi na Sulemani. Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana, na nyumba ya mfalme, na yote yaliyomwingia moyoni akayafanya kwa Bwana na kwa nyumba yake yote. Lakini kuna mahali pengine unakuta Sulemani alikuwa anaomba toba, anamwambia Mungu kwamba ee Mungu, naomba juu ya nyumba hii, ikiwa mtu yeyote atahitaji, atakuwa na jambo lolote, akikimbilia hapa akakuomba, naomba umsikie. Kwa hiyo Mungu anampa maelezo haya. Naomba nirudie kidogo huu mstari wa 12. Anasema hivi, mstari wa 13, nikizifunga mbingu isiwe mvua. Neno kufungwa mbingu zisiwe mvua, maana yake milango ya mbaraka, milango ya mafanikio, milango ya utoshelevu wa mahitaji ikifungwa, iwe kwa uovu, iwe kwa hatia, iwe kwa laana, iwe kwa nini, kama pakitokea jambo lolote linalozidi uwezo na akili yako mwanadamu. Anaongeza tena Mungu anasema, au nikiamuru nzige kuila nchi. Hii ni njaa kuingia duniani, kuingia kwenye taifa, kuingia kwenye familia, kuingia kwenye jamii. Njaa, kipindi cha ukame, ukosefu wa mafanikio, kikiruhusiwa kikaingia, Lakini akaongeza akasema, au nikiwapelekea watu wangu tauni, roho ya magonjwa ikiachiliwa, maafa na uharibifu ikiachiliwa, ananena Mungu kwamba solution of that situation and the problems is that ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sisi, mimi na wewe tuliookoka, tutajinyenyekeza kwa Mungu na kuomba na kumtafuta uso na kuziacha njia mbaya, hakika Mungu atasikia na atakuja kwa ajili yetu. Anaelekeza Mungu maneno haya ya kwamba maombi ya toba yanaufungua ulimwengu wa roho na kumfanya Mungu awe karibu na sisi. Lakini anatukumbusha Yakobo kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo mwana wa Mungu, katika jina la Yesu nakusihi na ninakutakia baraka za Bwana ya kwamba tuombe na kualika tuombe. Na leo tuko kwenye maombi. Hata kama hukufahamu hili, kwa hiyo hukuweza kufunga, basi omba na Mungu yuko katikati yetu. Omba toba kwa ajili yako. Mwambie Mungu, naomba unirehemu, mambo mengi siwezi, mambo mengi nimeshindwa, nimewaza akili imefika mwisho, kuna hili, kuna hili. Yaeleze maisha yako tu bila wasiwasi, Mungu anatusikia. Lakini omba toba kwa ajili ya familia yako, omba rehema kwa ajili ya ndoa yako, mume wako, mke wako, watoto wako, ndoa yenu, familia yenu, mafanikio yenu, kazi zenu, uchumi wenu, biashara zenu. Omba toba. Majirani zenu, ombea toba. Omba toba kwa ajili ya wazazi wenu. Omba toba kila kitu, hata wakati mwingine iombee nafsi yako, na usisahau kumwambia Mungu asante kwa ajili ya nafsi yangu. Kwa hiyo wana wa Mungu, naomba nikutie moyo. Mungu anasikia, Mungu anajibu. Haijalishi ni muda mrefu umetabika, umekemea, umeombewa, umeomba, ni kama ilikuwa hakuna kilichofanyika, lakini nataka nikuambie maneno haya, Mungu wetu anatujibu na anatusikia. Na kualika katika jina